First of all, greetings to all lovers and friends of Unitalent. Before I proceed with your request, kiukweli kabisa, we are so grateful for the recognition and response that we have received from all viewers hapa Unitalent na pia wanafunzi wote, yani walioshiriki kiukweli kabisa, yani walikuwa all talented and but we can only have one winner, au sio? So I'm just going to give you a run through of our season 3, which was very amazing na pia very emotional, ups and downs nyingi, lakini mwisho wa siku tukafika. Naweza nikasema kwamba washiriki wote kiukweli kabisa, all participants walikuwa tukiwashauri wanasikiliza, wanafanya, walipambana. Yani wengine they never gave up, kwa sababu hata I can remember hata siku ya final, hata wale ambao hawakufika finali, huwezi amini, waliniwekea zawadi kwa sababu, "Mami, we thank you so much for your advice, tunaifanyia kazi." Kwa naamini hata kwenye season 4 hawajakata tamaa, kwa maana watafika na kuomba, yani watakuja kushiriki tena kwenye season 4. And all I'm saying is we are here to help. Msituogope. I know I'm very firm, I'm very tough, but end of the day, I do it for you guys. End of the day, I'm trying to make a difference in the entertainment industry. And all in all, I would also like to thank our sponsors, CRDB Bank. They held our hands, and without your support, the sponsors, kiukweli tusingefika hapa tulipofika. Honestly, we really, really appreciate all the sponsors, and we still calling out for season 4. Do not be afraid to join us kwenye hii mission au si ya kuendeleza vipaji vyetu Tanzania. As well, I would like to thank Mr. Crispin Kiondocha, the founder, the head of Unitalent, for giving me the opportunity to be part of the panel of judges. I'm grateful. And also, Marine Entertainment as a whole, the media, thank you for your support. Kwa asanteni sana.
Kwanza niseme nawashukuru sana sana kwa uwepo wenu kwa kuweza kuja hapa kwa kuitikia wito waandishi wa habari. Lakini pia nimshukuru Mungu zaidi kwa sababu ile ya pale Mlimani City finali ilikuwa ni hitimisho ya msimu wa tatu kwa maana ya finali. Lakini leo ndo siku ambayo kabisa rasmi tunahitimisha msimu wetu wa tatu, kwa sababu leo ndo siku ambayo tunaenda kukabidhiana zawadi kwa watu ambao wamefanikiwa kushinda, kwa maana ya mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu wa msimu huu wa tatu. Kwa hiyo nadhani leo tukio leo litakuwa fupi sana kwa sababu tunakabidhi tu zawadi. Lakini kwa kusema hivyo pia niwashukuru sana kwa mara tena ya nyingine watu wetu ambao tumeshirikiana nao kwa msimu toka unaanza mpaka sasa hivi. Nikianza na mdau wetu mkubwa sana ambaye ametupa nguvu kubwa, nasema tena ya kuweza kutusaidia kwenda mikoani, CRDB Bank tumekuwa naye kupitia Scholar Account, amesaidia sana kuwafikia wanafunzi kwa mikoa ya Dodoma na Mwanza. Lakini pia nina imani kubwa tutakuwa naye tena kwa msimu wa nne. Na msimu wa nne kimsingi tunatamani tuende mikoa zaidi ya mikoa tulienda msimu wa tatu. Tuende mikoa zaidi ya Dodoma na Mwanza, tuweze kuwafikia wanafunzi wengi zaidi kwenye vyuo vingi zaidi. Hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo CRDB tunakushukuru sana na tunaamini msimu wa nne utakuwa ni msimu wetu mkubwa. Lakini pia niwashukuru sana BASATA kama taasisi ya serikali ambayo tumekuwa nao toka msimu wa kwanza unaanza, toka tunapelekea wazo, wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana, wamekuwa wakituongoza kwenye njia ambazo ni sahihi za kufanya matamasha kama haya. Kwa hiyo BASATA nawashukuru sana kupitia mwakilishi wao hapa Bwana Makame, nakushukuru sana. Majaji wangu, mwakilishi wake leo Madam Lea amekuwa ni bega kwa bega kiukweli kwa toka msimu wa pili unaanza mpaka msimu wa tatu tumemaliza naye. Kwa hiyo amewakilisha majaji wetu toka msimu wa kwanza na amekuwa ni mtu ambaye kiukweli commitment yake ni kubwa, hata washiriki naona nyie mmeweza kuona na mnamuogopa pia sana, sijui kwa nini. Kwa hiyo kiukweli kabisa niwashukuru majaji wangu wote, lakini kwa niaba yao kupitia Madam Lea, Clouds Media Group ndio amekuwa media partner wetu kwa msimu huu wa tatu. Nadhani nyie wenyewe ni mashahidi kwa support waliotupatia toka msimu unaanza mpaka sasa hivi, kwa ukubwa ule wa finali, na watu wameweza kushuhudia live tukio hili pale Mlimani City kupitia TV na promotion walitupatia radio. Kiukweli kabisa nawashukuru sana Clouds. Nadhani bwana Kidboy, shukrani sana brother, toka tunaanza msimu nadhani tumepigana sehemu nyingi, lakini umeweza kuwa bega kwa bega na sisi. Kwa kusema hayo machache, nadhani niwapongeze sana washiriki tena mloshinda sana sana. Nadhani ni hatua ya mwanzo kabisa kwenye karia yenu ya sanaa yenu.
Nadhani jitihada ni nyingi, si tupo kama kawaida yetu, sisi tumeendelea kuwa kama incubator ya kuendelea kuwa nanyi pamoja. Kwa hiyo nadhani kwa kuanzia sasa hivi na kuendelea tutazidi kuwa pamoja kutimiza malengo yenu.
Kwa majina naitwa Allen Moses, nikiwa ndo mwenyekiti wa African Cousins. Sisi African Cousins tunatokea katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA. African Cousins ni zao la wazalendo. Sisi kwa mara ya kwanza mimi mwenyewe mwenyekiti nilishiriki season 2. Niliposhiriki season 2 nikatoka Danger Zone. Baada ya kutoka Danger Zone sikukata tamaa, nikaamua kwa nini wamekataa hichi, basi nikaunda group jingine ambayo iko ndo African Cousins. African Cousins ilikuwa ni watu wenye passion, ni watu wenye commitment, ndo tukakutana. Baada ya muda tukashiriki. Haikuwa kazi rahisi kwa kweli. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu mwanzoni majaji hawakuelewa. Wakawa wanatushauri sana na sisi wenyewe tukaamua sasa tufuate ushauri kwa sababu sisi kuna kitu tunakiona na majaji kuna kitu wanakiona. Kuna show moja ambayo Chief Judge alisimamisha show kwa sababu kwamba tulishapewa ushauri lakini hatukufuata. Tukaamua tukaenda kukaa tena, tukaamua tufuate ushauri na kitu ambacho tumekipata ndo kama hii, tumekuwa washindi wa kwanza. Lakini nawashauri vijana wenzangu, season 2 nilitoka Danger Zone, ile hali ilikuwa mbaya sana, ndio ikani inspire mimi tuingie season 3. Pia napenda kuwashukuru sponsors wote. Kwanza nikianza na Maroon Entertainment, David Sportwear, CRDB, Kraus, Netherland Group. Asanteni sana kwa kujoin hichi kitu. Ni kitu kizuri kwa sababu mnainua ndoto za walio wengi.
Naomba kushukuru sana familia yangu. Familia yangu ilikuja siku ya event, walikuja kaka zangu wanne, walienjoy sana na walifurahi na waliona kwamba mashindano haya ni ya wasomi, yameandaliwa kisomi, kwa sababu wao wenyewe hawakutegemea kuanzia mwanzo. Yaani kuanzia mwanzo naingia kutokea Mwanza, nawaambia nimepigia, wananiambia hawatakurusha kweli hao. Nikamwambia usiharibie kweli waturusha ndugu yangu. Akasema ndo nimekuja kuanzia napita raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili, robo finali, nusu finali. Kila nikiwaambia kwamba nimepita wanakuwa hawaamini, yani kwamba hadi walivyokuwa wanatangaza Clouds. Pia niwashukuru sana Clouds. Clouds wamejua kunipeleka mjini. Nilikuwa nadaiwa kodi Mwanza kwa sababu baba mwenye nyumba aliniona Clouds akapunguza ule moto wa kunidai. Kwa hiyo pia na Clouds wamefanya mimi kuweza kazi yangu kufahamika na watu wengi na pia kuonekana sana kwa watu wengi, kwa sababu ndio waliokuwa wanarusha kila Alhamisi na marudio walikuwa wanarusha Jumamosi, walikuwa hadi documentaries, mtu ananitext leo ananiambia nimekuona Clouds mwanangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nawashukuru Clouds, na kama wataendelea pia kusupport Unitalent watakuwa ni wamefanya vizuri.